Fahamu ya kwamba hakuna rafiki atekuacha neutral. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Unapokuwa na rafiki, tegemea mambo mawili: kukuua au kukuinua. Rafiki hawezi kukuacha neutral kwa sababu ili ndege waruke pamoja sharti wafanane. Ngoja kwanza nikuangushie marafiki watano hatari sana unaotakiwa kuwaogopa kama cha kubimbi, vinginevyo kubali kuliwa kichwa. 1. Muogope rafiki ambaye siku zote atajaribu kuigiza maisha ya watu wengine kwa sababu hana akili za kumudu maisha halisi. Furaha yake ni watu kumuona kama amefanikiwa vile na wakati analala chini ya kitanda. Huwa ni mwenye furaha sana kusifiwa kwa kuwa na nywele nzuri kichwani na wakati ni nywele za bandia. Anaweza kupiga picha kwenye gari ya watu na kuandika FB, my new ride, huku akifurahishwa na wingi wa likes na pongezi nyingi kwenye hamna. Ikitokea akapiga picha na mtu maarufu, basi atataka kila mtu aone akidhani na yeye ni maarufu. Akipanda ndege sasa, story zote ni ndege tu. Yaani ana kipaji cha kujishow off huyo. Anajinyima ili kuwafurahisha wanaomtazama. Ni bora amiliki simu ya 300,000 wamuone kuliko kumiliki simu ya tochi pesa nyingine aanzishe biashara. Atakwambia hana mtaji wa biashara, lakini mtaji wa jirushe anao. Rafiki wa namna hii hawatakuacha salama. 2. Ni rafiki ambaye akiishiwa anakimbilia kuuza vitu alivyonavyo ili atimize haja zake za muda mfupi. Anaweza kuuza simu aingie night club. Hana tabia ya kujutia ujinga anaufanya. Anaweza kuwa na simu nzuri akainywa, gari zuri akauza, kiatu kizuri akauza, pete nzuri akauza, jinsi freshi akalinywa. Tena kwa bei ya kutupa. Ana rosto ya maisha. Anaweza weka rehani mpaka nyumba mamilion ili apate 20,000 ya kuhonga. Rafiki wa namna hii ni hatari kwa sababu anaweza kukuweka rehani hata wewe mwenyewe au kukuuza kabisa. Shauri yako. Aliuzwa Yesu sembuse wewe. Watch out if you think you have such a freedom to make every person your friend. 3. Ni rafiki mwenye wivu uliopitiliza. Ukipata maendeleo yoyote ananuna na kuanza harakati za kukuua badala kujiuliza ulifanyaje na yeye afanikiwe. Rafiki wa namna hii achana naye. Rafiki asiyependa umpite kimaendeleo au uwe na mafanikio makubwa kuzidi yeye, mdondoshe faster. Epuka kuweka mipango yako kimaisha kwao, maana ni sawa na kuuza ramani ya vita kwa adui yako. Usimpe faida rafiki asiyekupa faida katika maisha yako. Kuna watu wana roho mbaya hata akiona mgonjwa mahututi amepata usingizi, roho inamuuma. 4. Ni rafiki asiye na mipango inayoeleweka. Anajua kuzungumza lakini matendo ni sifuri. Anaweza kukupigia simu kukulaumu kwa sababu jana hukuonekana baa. Hawa nadhani ndo wale waliotukanwa na Peter Bota, kwamba wana mipango mifupi kama mkia wa mbuzi. Hawana mipango inayozidi siku moja. Wanaishi leo, kesho ikija nitaangalia cha kuuza. Rafiki wa namna hii hata kwenye mahusiano hafai. Ukichelewa kumpa unyumba huvunja mahusiano na kuanzisha mahusiano na mwingine. Kwa kipindi kifupi, mnajikuta kwenye msululu wa kimapenzi na wakati vitu vya kushare si mapenzi. 5 na mwisho ni watu wasiojua kusifia na kushukuru. Yeye ni kuponda mwanzo mwisho. Rafiki wa namna hii atakuwa kwa pressure. Mzee mmoja pale kijijini kwetu alikuwa mkosoaji mkubwa wa nyumba za watu na wakati yeye hakuwa na nyumba. Akiingia ndani kwako utasikia, huu mlango ulitakiwa uwe hapa. Halafu madirisha yamekuwa makubwa sana hata yapendezi. Mbona vigae umeweka vyeupe? Wahenga wanasema kabla kuninyoshia kidole hakikisha mkono wako ni msafi kwanza. Utasikia, Mama Junior ameshona gauni zuri kweli lakini miguu sasa. Lo, hoja ya msingi ni kwamba Kama unataka kupiga hatua katika maisha badala kupiga msamba, dondosha marafiki mizigo. Baki na marafiki asset. Pengine malengo yako ni kuwa na familia bora, lakini rafiki yako anapiga mke wake kila siku, sahau kupata familia ya ndoto yako. Pengine ndoto yako ni kuwa na mume mwema, lakini rafiki zako wote ni madada poa. Sahau kutimiza ndoto yako. Pengine ndoto yako ni kumiliki biashara kubwa, lakini marafiki zako ni akina hani, nikwambie kitu, jua umepishana na ulichokitegemea. Pengine ndoto yako ni kusoma mpaka PhD, lakini rafiki zako wameishia darasa la 3A. Hapo tegemea miujiza tu. Rafiki aliyeshindwa hawezi kukubali umzidi, lazima akuue tu. Ukiwa na rafiki mwenye kidogo, basi jiandae na wewe kuwa hivyo. Ndio maana ukichunguza kwa makini utajikuta maisha yako na rafiki zako hayatofautiani sana. Kama ni kulalamikia maisha magumu wote mnakuwa sawa, na kama ni kukata tamaa wote mmekata tamaa. Hii sio bahati mbaya. Kama uko na rafiki wasio na mipango mikubwa kwenye maisha yao, basi wewe unapoteza muda, maana hutofikia malengo yako. Hawa ni rahisi sana kukukatisha tamaa pale utakapoonekana kufanya jambo la tofauti, na pia ni rahisi sana kwa wewe kukubaliana nao pale wanapotoa maoni yao. Dondosha marafiki wa namna hiyo, achana na maneno ya kwamba tumetoka mbali. Sikwambii ugombane nao, hapana. Nakwambia urafiki wataka moyo. Usimchukie mtu yeyote bali tumia muda mwingi kuwa na watu ambao mna malengo makubwa na maisha yenu. Uweze kufanikiwa kwa kiwango kikubwa sana zaidi ya rafiki zako. Ikitokea hivyo basi jua kuna sehemu uliwazidi ujanja, na huo sasa sio urafiki ila unafiki. Tafuta marafiki watakao kukupa changamoto za kimaendeleo na si matumizi. Marafiki sumu siku zote hujisikia vibaya pale unapopata vitu ambavyo wao hawana. Kumbuka hata maji ni uhai lakini yanaua. Kikulacho kina meno. To be of good quality, you have to excuse yourself from the presence of shallow and callow-minded individuals. Alisema Michael Bassey Johnson. Urafiki ambao kwa miezi nenda rudi ni kupokea ujumbe wa tafadhali nipigie. Urafiki wa kila mara nitumie na za kutolea, haufai kama cha kubimbi. Afadhali adui mzuri kuliko rafiki mbaya. Marafiki ambao hawakuinui wakiamua kukuacha waache waende. Mtu ni watu. Watu wanatujenga au wanatubomoa. Mfanya mazuri huvuna chuki. Ni methali ya Kiafrika. Wema ni uwekezaji pekee ambapo hakuna kufilisika. Alisema Henry David Thoreau. Lakini kumbuka, wema usizidi uwezo. Usifanye urafiki na mtu wa hasira, wala usiandamane na mtu mwenye ghadhabu, usije ukajifunza mwenendo wake, ukajinasa kabisa katika mtego. Methali 22, mstari wa 24. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.